Nimekwambia wa kwanza kumtoa Engineer Hersi labda ni malaika tu na Mwenyezi Mungu, lakini sio Mangoma. Mangonga nimwambie Mango, kuna nyimbo nakwambia amefulia huyo, hata nyimbo za taarabu zinaimba. Hata nyimbo za taarabu zinaimba kaka. Anakwambia Mangoma amefulia huyo, nimwambie Mangongo alikopiga. Na kuna nyimbo moja naimbaga mimi nyimbo yangu nakwambia kacheza unapochezaga, kacheza. Kwa hiyo nimwambie Mangoma akacheza anapochezaga. Hii ngoma ya watu wazito. Hii ngoma ya watu wazito, mtoto hawezi kuingia na nepi yake. Kwa hiyo Mangoma akatafute kazi ya kwenda kufanya. Tena na kwa umri aliokuwa anajiharibia bure mzee yule, kwa sababu itakiwa atulie. Kama ana njaa, Engineer Hersi yupo pale makao makuu, aenda kapige. Aende hata pale makao mkuu kwamba bwana kule kwangu mimi ruku imeisha, nahitaji hata Engineer Hersi anampa na pambamba. Lakini sio kutoka, yani pale ndo anazidi kujiharibia kabisa. Yani pale ukisikia kwamba mtu anazidi kujichafua, yani yule Mangoma ndo anazidi kujiharibia kabisa. Kwa sababu leo kila mtu Mangoma, Mangoma, Mangoma. Tangia kulipokuwa Mangoma, Mangoma. Haoni aibu mpaka yeye mwenyewe akatokea akasema naombeni ulinzi wa afande. Kwa hiyo alisikia ni kwamba yeye mwenyewe mpaka sasa hivi anateteleka kwamba hawa wananchi. Bwana wewe. Alafu sasa mimi ningewaomba kitu kimoja Yanga. Huyu Mangoma akiendelea hivyo na tupsi yake. Huyu waangalie kwanza kadi ya wanachama. Kama ikiwezekana aende akafute na kadi ya wanachama vile vile. Asiwepo kabisa. Tena na kadi wa mnyang'anyi kabisa. Hey. Kulikuwa kuna mtu alikuwa anawaletea timbuli timbuli watoto wa Mudi Kilomoni. Wewe tusiende mbali. Kilomoni yule. Sasa alikuwa anasumbua watoto wa Mudi mara njaa hizo. Watu wakaona huyu wala hata msihangaike naye. Wakala wale wakaitisha mkutano wakafuta kadi ya wanachama. Wewe umemsikia Kilomoni kapotea. Sasa huyu Mangoma, hii ngoma ya kitoto ya Kizalamo, si ngoma ilo mbwana ngoza kitimoto huyu. Waongozi wa Yanga waitisha hata kikao cha ghafla kwamba wanamfuta kadi ya wanachama. Kwa sababu kwanza kadi yenyewe kwanza miaka 4 hajalipia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi waende kwenye waende kaangalie kwenye ile background ile ya Yanga ile, waangalie wanachama wako kwenye umenikumbusha kaka, nimesema underground. Kwenye database waende pale kwenye ile database ile, wakilikuta jina la Mangoma pale, futilia mbali, piga X tena ile X yenyewe unaifutilia mbali, kitu onekane kitu empty kabisa. Yaani isiwepo hata ule hata chembe chembe mbele ya Mangoma isiwepo pale. Nimekwambia hivi, unajua watu wapo kwenye furaha, watu tunakula good time tu sasa hivi tunajiwinda na msimu mpya.
Tunajiandaa kwenda South Africa.
Sasa hivi unaona Yanga inajiandaa kwenda South Africa, watu tumekunja nne, tunasikilizia, tunaiombea klabu yetu iende karudi na kombe la Toyota la gari kule. Lakini sasa anatokea mpuzi mmoja na njaa zake huko, anakwambia atamhitaji engineer kweli jamani. Sasa hivi kila mwana Yanga sasa hivi ukimuona na kakunja nne tu namna hii. Yaani anatikisa mguu afu anakwambia welcome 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 from to Dar es Salaam Yanga Young Africans. Yaani kila mwananchi sasa hivi unaona anaota kitambi kwa raha anazozipata. Ndio maana huku kuna pira winome, pira uyangasule, pira uyangasule ligi hivi hivi.
Mnaota mpaka vitambi kwa sababu ya engineer Hersi.
Tunaota hata vitambi. Kwa sababu Engineer Hersi kaka. Ninavyokueleza tunaota vitambi. Tunaota vitambi. Sasa anatokea mpuzi mmoja kasha kunywa mkangavu na wanzu, anakwambia mhitaji engineer kwa pira hili ambao tunaona tunawatembeza watoto wa Mudi. Tano tunachukua makombe ya Golden Nifu, tumeacha historia kule South Africa. Kwa hiyo hebu
Huyu mwamba engineer apewe miaka mingapi pale?
huyu kwanza engineer kwanza kabla hajamaliza muda wa kabla hatujatamka ile miaka, kwanza litengenezewe sanamu kubwa pale makao makuu pale, liwekwe kwanza kwenye makao makuu ya klabu. Liwekwe pale. Alafu ikishamalizika hapo tunamwambia huyu sasa, huyu ifikie tuunde ile wanaita sheria, tutengue ile wanasema katiba ile kwamba ikiwezekana ongoze milele. Aka bwana
Miaka yote.
ipitishe katiba kabisa kwamba bwana huyu mtu sasa aongoze milele. Ninavyokueleza ongoze milele Engineer Hersi kwanza tangia miaka hiyo, tangia alivyozaliwa, tangia udogo wake alikuwa ni shabiki na mwanachama wa Yanga, ana mapenzi toka moyo. Unajua kuna mtu anayekuja kuomba kazi na kuomba ile wanasema kadi ya wanachama, lakini huyu tangia alivyozaliwa, udogo wake mpaka makuzi yake na kukulia kwake yupo Yanga, kuanzia wazazi wake, baba zake, familia yake yote Yanga, kwa sababu huo uhakika mimi ninao tangia kipindi hicho anashangilia mpira akiwa mdogo mdogo anakwenda taifa pale mdogo mdogo, wenyewe anakuambia kipindi hicho tunabugua kama tunapeleka hivi, anashangilia Yanga. Sasa leo hii atokee mpuuzi mmoja aseme Engineer Hersi aondoke. Hivi Mangoma kwani anakunywaga pombe ya aina gani? Hebu angalia leo watoto vichanga, watu wazima, wazee wanamng'onga Mangongo, Mangoma, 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 tena mimi ndo namuita Mangoma, Mangoma, Mangongo chondo chonde kaka. Angalia hao watu watakuja kukuponza kaka. Angalia leo unakwenda kulala jicho moja ndani moja nje. Sasa hivi Mangoma hata akisikia mtu anamuita tu kwa amani anaogopa.
Naona leo naenda kula ngumi za hapa kati kwa kile ninachokifanya. Yaani nafsi namsuta kule. Hebu kwanza tuache kwanza Mangoma. Huyu Mangoma anatafuta nini? Tena mimi ndo ananitafutia balaa mimi. Alafu sasa sisi Wahehe tunakuwaga tuna hasira moja. Mimi sisi Wahehe bwana kwanza ukiniuzi mimi nakwambia swela, alafu nakuja kukupiga ile ngumi letu hapa kati.
Ukiuzi?
Nikiona umefariki na kufa pale, na mimi naenda kujinyonga baba, kuna kesi hapo. Sisi Wahehe waga tunajimalizaga kesi papo kwa hapo.
Hiyo ndo sifa yenu.
Hiyo ndo sifa. Muulize mtu yoyote. Yaani mwe kwanza hana haja kuisumbua mahakama. Nishakutegua shingo, filigisi na mabandama na figo. Umekula mfungo kama mfungo wa pipi, nikaona upumui uhemi pale. Umeshakufa na kufariki. Na inavyojulikana sheria inajulikana kabisa. Mtu anayehukumiwa kwa kumua mwenzie na yeye mwenyewe kwenye sheria mwaka 1954 ibara 38 kifungo nywi inasema na yeye mwenyewe inatakiwa apelekwe jela afungwe maisha. Sasa kule unaenda kufuata taratibu. Sasa nikikumbuka yale adhabu ya jela niende nikafuata taratibu. Ndio hiyo nakupa ngumi za hapa kati za kama huyo Mangoma, na ukaona ushakufa na kufariki mfungo wa pipi, na mimi natafuta kamba lipo na jinyonga. Kwa hapa mna kesi hapo. Naweza kuhukumu maiti wewe. Kwa nimwambie Mangoma aombe radhi kwa sasa hivi kabla wananchi wenye hasira, wenye hasira.
Yaani kwa mnamtaka Saumbe Rai.
Yaani mimi namwambia kwanza sasa hivi Ngwale kupitia Ngwale TV. Mimi si ndo rais wa yote Tanzania. Nimekaa kwenye kipaza cha Ngwale TV. Sasa mimi nachukulia ndio rais wa jamhuri ya Wahehe wote. Sasa hivi nachukulia sasa ndo rais wa mashabiki wote. Rais watakaa kwenye atakaa kwenye kigoda, kwenye kipimbiga, kwenye sofa, atakuwa ananisikiliza kwamba rais hapa mbona kakasirika na kakunja. Zinaitwa two gloves, wanatumiaga sana kina Mama Sumbwe. Mbona rais wa yote Tanzania ana gloves mikononi? Kuliko ngoja tumsikilize. Sasa mimi namwambia kuanzia sasa hivi Mangoma, nakupa onyo, tahadhari, tahadhari kwa lile taharuki ambayo umeibua mtandaoni. Nenda katafute media yoyote, nenda kawaombe lazima mashabiki na wanachama wa Yanga, tena ikiwezekana na uongozi mzima wa Yanga, kwamba jamani, mwenzenu niliteleza, njaa nazo zimeniponza jamani. Yaani kwanza ukizungumzia swala la njaa hapo utakuwa umewarahisishia, kumbe huyu sasa kilichokuwa kinamfanya mpaka alozoke ni njaa. Watu watajua jinsi gani ya kukufadhili. Lakini kama ataendelea kukaa kimya, aelewe kabisa hizi gloves ambao nimezikunja hizi, nitakwenda kumpa ngumi za hapa kati. Si hatunaga mbambamba, si wahe.
Mimi nataka tumalize na ile hapa mzee wa Utopolo. Hebu zungumza na mashabiki wa Young Africans kwa ujumla.
Mimi kwa majina naitwa Mashaka Kapingo, rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, ni shabiki nguli wa Yanga. Yanga ilipo na mimi nipo, na ni mwanachama aliyekuwa hai. Kuanzia sasa hivi, kwa kile kilichokuwa kimeibuka mitandaoni ikatokea sitofahamu, niwaombe sana mashabiki wa Yanga ambao nimeona, nimepitia baadhi ya comment tangia asubuhi na shinda kwenye mitandao na wengine kunipigia, wengi walisema kwamba tunaandamana. Sasa nchi yetu sisi ina amani na utulivu pia. Kwa hiyo niwaombe tusifikie huko kwenda kuandamana, kwa sababu soka letu la mpira wa Tanzania miguu halihusiani na mambo ya kwenda kama alivyoona Mangoma alikwenda kule mahakama ya haihusiani na swala la michezo. Sasa mkisema muandamane mashabiki wa Yanga, soka letu la Tanzania linaweza likala pingu muda si mrefu na FIFA, na unavyowajua FIFA hawanaga dogo. Kwa hiyo niwaombe tusifikie huko iliko. Kwa hiyo niwatoe hofu walikuwa wanajiuliza itakuwaje kuhusu injinia, niwatoe hofu kwamba Engineer Hersi mwenyekiti wa Yanga na mwenyekiti wa Yanga pamoja na bodi yake yote, kama walivyokuwepo mara ya kwanza kuiongoza Yanga na kutuongoza sisi mashabiki, ule uongozi uko vile vile, hakuna mtu alioondoka, hakuna mtu aliobeba virago, wako vile vile. Huyu Mangoma huyu ni tumsamee, kama tunavyosema daima mbele nyuma mwika, tumsamee kama alivyotelezaga mara ya kwanza na ikateleza tena. Kwa hiyo mumsamee kwamba hatarudia. Na hii mpaka sasa hivi mwenyewe kwanza anajutia. Najua kabisa hii itakuwa ni mwanzo na mwisho, na atakuwa kashakula funzo. Na niwaambie mashabiki wa Yanga, kuanzia sasa hivi tuendelee kuiombea timu yetu kule nako kwenda South Africa. Kesho inasafiri kwenda South Africa, iende salama na irudi salama, na ikiwezekana irudi na kombe lile la Toyota Cup. Baada ya hapo tujiwinde na wiki ya mwananchi pamoja na mechi ya tarehe 8 dhidi ya watani zetu wale watoto wa Mudi. Lakini kuhusu swala la kusema Engineer Hersi kaondoka, ni watoe hofu. Engineer Hersi yupo Cape Town kule, yupo na vijana, na kesho ataondoka kwenda South Africa na vijana watakwenda salama, watarudi salama. Kwa hiyo ni watoe hofu mashabiki na wanachama wa Yanga.
Tuseme Engineer Hersi bado yupo sehemu salama, yupo mikono salama. Sisi wanachama wa Yanga, sisi tuliomchagua, sisi tunasema bado tuna imani na Engineer Hersi, bado yupo sana Yanga. Na huyu Magoma aombe radhi, na kama asipoomba radhi kitakachokwenda kimkuta sijajua kama serikali itaingilia mara. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga wale walikuwa wanataka kuandamana, hebu calm down, tulieni, jiwindeni, tafuteni pesa. Yaani niwaambie mashabiki wa Yanga wale walikuwa wanataka kuandamana kwenye comment zile na wale walikuwa wananipigia simu, acheni kuandamana, mambo yashakuwa shwari. Magoma tufanye kama mtoto mdogo alioteleza. Na hisi wanakwambia mtoto akinyia mkono huwezi unanawa tu. Kwa hiyo tufanye tunawe tusao uliopita. Na hisi Magoma na hisi hatorudia tena kwa hiki kilichotokea. Ila kama atakuja kurudia tena kitakachomkuta serikali isiingilie. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga cool down. Tuje tafuteni pesa kwa ajili ya jezi ya msimu mpya 2024 2025 jezi, na tujiwinde wiki ya mwananchi mnamo tarehe 4. Tukitoka hapo mechi ya watoto wa Mudi tarehe 8. Tukitoka hapo ngao ya nani ile wanasema klabu bingwa ile Burundi
Bwana Peter, oh, mashabiki zako wanakusubiri kule.
Ewa sasa kwa taarifa ambazo nimezipata kutoka kwenye kundi langu la Wanyalu Gengi Star Group kwamba mechi ile ya Waburundi baina yetu na wale wa Burundi wa Vitalo, kwamba Kafu wameuangalia ule uwanja wa kwao, wanasema haukidhi vigezo vya kwenda kuchezea kule kwao. Kwa hiyo sasa kuna 100% au 200 mechi ile ya Yanga dhidi ya Vitalo au Vitalo dhidi ya Yanga, zote mechi zote mbili zitachezeka Benjamin Mkapa. Ni jambo la kujipongeza kama wana Yanga. Sasa wale mashabiki zangu wale kutoka kule Burundi sijui wapi ambao
Bwana mzee utopolo njoo bwana.
sasa niwaombe mashabiki zangu wale wanaonifuatiliaga kupitia Ngwale TV, niliona hata hiyo kwenye comment ndugu yangu Ngwale, tena umefanya lambolea sana kunikumbusha. Sasa niwaambie ndugu zangu wale ambao wananifuatiliaga kupitia kule Burundi, sasa niwaambie bwana, mechi hiyo kuna asilimia chache sana za kuja hapa, ila kwa sababu mimi uwaga na wawakilisha vyema kwa upande wa mashabiki na uwaga ananikubali, anasema wewe, sisi ni mashabiki zako. Sasa wenye roho nyepesi kutoka kule Burundi na sehemu tofauti tofauti, kwa wale ambao sio na namba zangu, bwana, kesho kutwa kuna jezi. Kama mimi rais wa Tanzania, mkiniona bwana kwenye Yanga Day na kwenda na jezi kama hii ya zamani, mtasema rais wa Tanzania, mbona hujatuambia kaka kama una pesa kununulia jezi? Sasa bwana, jezi zinatoka mnamo tarehe 19 ama tarehe 20. Kwa yani inahesabu na tatu kwenye tarehe 18, tarehe 19 ama tarehe 20. Sasa fanyeni hii msimu hii nao ni jezi ya Yanga, lakini ya msimu uliopita nitakuwa niende nikatembee na ile jezi ya Golden Nifu mpya kabisa inatoka kwenye box pale makao makuu. Sasa unanipa utanifanyaje fanyaje? Dunia sasa hivi sio mpaka mkutane uchomoe hela mfukoni umpe. Dunia sasa hivi kaa kiganja cha mikono. Unaingia kwenye muamala pap. Sasa unaendaje kwenye muamala? Namba zangu hizo hapo. Bwana, mimi rais wa Tanzania Mashaka Kapingo Victor Kapingo. Bwana, namba zangu za WhatsApp. Najua Burundi kule huwezi kupiga kwa njia ya kawaida Lazima, na sio Burundi tu. Yaani ukitoka nchi ya Tanzania pap, Burundi, Kenya, Uganda, Rwanda, lazima uende kwa njia ya WhatsApp. Sasa namba yangu ya WhatsApp hii hapo, kamata kamatia 0710 88 83 89. Alafu namba ambayo unaweza kupiga kwa njia ya kawaida, au nirudie tena 0710 88 83 89. Jina litakuja Mashaka Victor Kapingo. Namba yangu ambayo unaweza ukapiga kwa njia hata ya kawaida ni 0710 0710 0716 32 33 30 0716.
Mzee Utopolo, umesahau namba mzee Utopolo?
Bwana, ngoja nakumbuka hapa. Hii ambayo unaweza ukapiga kwa njia ya kawaida 0716.
Ile ya kwanza siwezi kupiga kawaida.
Ile unaweza ukapiga kwa njia ya kawaida hata kwa WhatsApp. Hiyo yenye 0710 88 83 89. Hiyo kwa WhatsApp kwa njia ya kawaida unaweza ukapiga. Sasa hii unaweza ukapiga kwa njia ya kawaida ni 0716 32 61 99. 0716 32 61 99. Kwa taarifa yoyote utakayoipata, unapata kigugumizi kama kuna vitu vingine vimetokea tokea kama hivi akina nani akina Magoma, wewe nitafute mimi ndio mwanajeshi wa Yanga muda wowote na saa yoyote. Namba zangu hizo hapo, nitakutuliza moyo, nitakukonga nyoyo kwamba swala hilo la kipuuzu puuzieni, Yanga ipo daima mbele nyuma mwiko. Na kama utataka kwamba rais yoyote Tanzania Yanga inaenda nchi za nje au mkoani, utasema rais yoyote Tanzania nataka aende, namba zangu hizo hapo, unaweza ukanitafuta kwa muda wowote na saa Yoyote, mimi napatikana muda wowote, Yanga ilipo mimi nipo.
South Africa unaenda?
Hata ilama South Africa bwana, mambo si mfukoni humo. Yanga inaondoka kesho kwa sababu kitu chenyewe kimekuwa cha ghafla. Sasa kwa sababu hii ni mechi ambayo unaona kama wanaita nini wanaita kwa kizungu, mimi nasemaga kambi, kuweka kambi au wanaita season. Sasa hii imekuwa kama ya ghafla, ila kwenye mechi za kimataifa zile za klabu bingwa na nahisi nikipiga ile chapo chapo ile, nahisi tukimtoa Vitalo na uhakika tunao uwezo tunao, nahisi mechi ambayo itakwenda kudondokea ni Uganda. Uongo? Tunasikilizia kati ya timu ile ya Uganda itakayocheza na mwenzie. Sasa Uganda kama tafaulu na sisi tukifaulu huku, ina maana safari yetu sisi labda ni Uganda, lakini na Uganda yenyewe vile vile unaweza kwenda hata kwa basi, kwa sababu ukipita tu kwa nani hii wanaita kwa Wahaya Bukoba, ukimaliza ile Bukoba ile baba kunakofuata kunaweza ukaenda hata na baskeli huko Uganda. Kwa hiyo sasa mechi ambayo labda ya ndege, labda tukimtoa tena huyo Mganda huko mbele huko, labda tunaweza labda Ethiopia sijui wapi huko, lakini hizi mechi za chap chap hizi chap chap kwanza hii Burundi shaitoi kwa hapa, hii mechi ya kwenda labda yule Mganda nani Mganda akamtoa yule mwenzie, hata hiyo Uganda hiyo inaweza kwenda kwa gari, lakini kwa gari kwenyewe nako kunahitaji fedha. Kwa hiyo kwa wale wadau wangu wote na mashabiki zangu wale ambao wananifuatiliaga kupitia Ngwale TV na mitandao mbalimbali, wanicheki kwa namba hizo hapo, tutakuwa tunahakikishana vyema kwa sababu mimi na Yanga damdam. Na ndio maana hata ili swala la Magoma lilivyotokea kwa kweli watu wengi wametulia sina, mimi mwenyewe nimeumia, lakini nikaona hili swala halipo serious. Engineer Hersi bado anatambulika na uongozi wa Yanga, hata Magoma mwenyewe anajikanyaga kanyaga, anakwambia bado anamtambua engineer kama. Kwa hiyo unaona jinsi gani yule mpaka sasa hivi amepata muhaho. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga kwamba Magoma alijaribu kutikisa kiberiti, mwisho wa siku kimemlipukia. Amejaribu kupiga ngoma, ngoma ile kumbe imeumbwa na ngozi ya kitimota imefumuka. Kwa ngoma ile ya kitoto mwisho wa siku asubuhi ya kuja kucha ngoma imezima. Kwa huu mziki wa Yanga, hii tupsi ya Yanga, Magoma asubiri kwanza, aenda kaunde Yanga yake ndo anawale. Kwanza napenda kuwasalimu rafiki zangu wale, rafiki zangu bana. Napenda kuwasalimu rafiki zangu akina Allen Limo, Benedicto Loto, Alisante Mayala, akina David Wakili, akina Tumaini. Kwa hiyo niwaambie mashabiki zangu wote akina Sospita Mambala. Kwa hiyo niwaambie jamani, hizi habari wazipotezee. Kwa hiyo sisi daima mbele, nyuma mwiko. Nilikuwa na mimi ndugu yangu Ngwale TV. Ngwale TV kila anaposikia jambo la Yanga. Uzuri wa Ngwale bwana, akisikia kila jambo la Yanga lazima nitafute. Kwa hiyo sasa wale mashabiki zangu ambao walikuwa wanasema mbona hii taarifa imezuga, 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 mbona rais wote Tanzania hatujamsikia? Sasa mimi tayari nimeshakunja gloves, kama analeta umbambamba na sisi tunamletea umbambamba.